Kwanza kabisa katika hilo swali, nipende kumshukuru sana Marioo. Unajua Marioo ameniheshimisha sana yani kupitia kazi zile ambazo nimezifanya.
Yeah.
Sasa hizi mimi naweza kuongea na msanii yoyote, naweza kuongea na mtu yoyote. So haikuwa ugumu sana mimi kucheki na Mbosso kufanya naye ile kazi, kutokana na kwamba kazi ambazo nimefanya na Marioo zilikuwa ni kali, zilipendwa, zilihiti. Kwa hiyo haikuwa na ugumu sana mimi kwa sababu ile project jinsi ambavyo ilikuwa, nilikuwa nime create beat ambayo ilikuwa haijaisha, ilikuwa ni frame beat. So kwa kuwa ndo hivyo nishakuwa click master, mimi nilimpigia tu msanii nikamwambia, kaka mkubwa, kuna kitu hapa naona kama ni unyama sana, kwa sababu unajua ile intro ya pale ya Siko Single ile ni ya kitofauti sana. Yaani kama umeshawahi sikiliza sound za Bongo Flava, sidhani kama kuna intro kama ile ambayo imetokea. Kwa nikawa nimemtumia tu kwa kipande kidogo, na alielewa sana.
Ndio.
Alielewa sana, akasema basi mimi nikipata nafasi nitakuja hapa tutafanya kitu. Kwa muda muda kaliendaenda kidogo, lakini alipokuwa free akaja tukaua, jambo likatokea kama vile. Yeah.
Ulimtumia, yani mimi nataka kujua kitu kimoja, kukutana na Mbosso.
Aha, okay.
Ulikutana naye wapi?
Mbosso mimi nimekutana naye hapa hapa studio moja kwa moja.
Eh.
Yaani hatukukutana sehemu nyingine yoyote. Nilimpigia nikamwelekeza mimi ni mtu fulani fulani fulani.
Eh,
Kuna kitu fulani nimetengeneza kwa ajili yako kaka mkubwa, na naamini kabisa tukifanya hichi kitu kitakuwa balaa kabisa.
ndio.
Ilichukua kama wiki mbili hivi kama sikosei, yeah.
Ah, yeah.
Toka nianze kupiga beats mpaka msanii anakuja kurekodi mpaka mimi kufanya mixing ilichukua kama wiki mbili na kitu hivi.
Yeah. Bana, noma sana.
Yeah.
Na kwa Marioo nataka kufahamu pia, kwa sababu Marioo umefanya naye kazi kadhaa, 225, moja kati ya hiti ambayo umeifanya wewe. Asa nataka wajue unanipenda niite baby, baby wangu.
Yeah.
Umefanya wewe na magoma mengine ambayo yapo kwenye album ya The Godson umefanikiwa kuyafanya wewe. Na I hope Marioo ndo katutambulisha kipaji kipya kutoka kwako wewe.
Yeah.
Japokuwa umefanya kazi na wasanii wengine, lakini rasmi kabisa watu wameanza kukujua kwa ukubwa zaidi baada ya Marioo kukutambulisha kwa kazi ambazo mlizozifanya. Marioo naye ulikutana naye wapi na ilikuwaje?
Unajua mimi kitu ambacho napenda kushukuru sana ni Mungu na maombi ya watu ambao wananisupport. Unajua Marioo mimi sikukutana naye moja kwa moja tu labda hivi. Unajua Marioo nilifanya naye mimi kazi kipindi nipo mkoani, na mtu ambaye aliconnect ni mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa, I mean mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Obby Alpha.
Ndio. Ndio, Obby Alpha.
Yes, Obby Alpha ni mtu ambaye nimeaso naye sana Mbeya.
Ndio.
Tumepambania, lakini yeye ni alinitangulia kuja Dar es Salaam. So kuna beat, I mean simu yangu moja hivi ilipasukaga kioo.
Ndio.
Ilivyokuwa imepasuka kioo nikamwambia naomba niilete huko Dar, utanirekebishia kioo afu utanirudishia. Kwa sasa katika ile simu akani ameniambia bwana, yeye kama kuna biti humu nichukue mimi nifanyie kazi. Nikamwambia wewe angalia humo kama kuna mdundo ambao utauelewa utatisha. Kwa hiyo akawa amechukua chukua baadhi ya biti, na nakumbuka kuna hiyo biti ya, I mean ya High ile aliyoimba na Joshua Baraka.
Ndio.
Ndio biti ambayo alivyokuwa ameenda pale Bad Nation, sijui alikuwa ameenda kwa kufanyaje, aliplay. Marioo alielewa sana, alikuwa ananipa tu story kwamba bwana, imefanyika ngoma hivi na hivi, sijui hivi, mara tuma stems. Nilikuwa natuma tu, ila nilikuwa siamini sana mpaka kipindi mimi nimekuja sasa Bongo, niliendaga naye yeye mwenyewe Obby Alpha alinipeleka pale.
Ndio.
Nikakutana na Stans na Sky, producer Sky.
Yeah.
Nikawa nimeachacha tu beats zangu pale, nikawa nimeziacha tu. Ile project ya tukaa tuizungumzie tena, nikawa sisikii chochote yani kuhusiana na ile project. Ila tu mimi najua kwamba Marioo aliimbiaga tu kwenye beat yangu. So kuziacha zile beats, baada ya muda kidogo ndio nikashangaa siku simu inaita, ile kupokea sijui. Hata yeye mwenyewe mshua hakujitambulisha. Hello, yeye ni aje boss, kama kawa da mwanangu ana kipaji kikubwa sana. Akasema kwa nini? Kuna beats zako nimezisikia hapa. Sio poa, ukipata muda utakuja Bad Nation. Moja kwa moja nikajua huyu Marioo.
Mario.
Kwa hiyo nika check na ndugu yangu Obi kwa sababu yeye ndo aliyenipeleka pale, tukaenda tukaanza kufanya fanya tu baadhi ya kazi. Kuna nyimbo, yani Marioo nimefanya naye nyimbo nyingi sana mpaka hii leo. Kwa hivyo ndo connection ya mimi kukutana na Marioo ilikuwa kwa namna hiyo hapo. Ni beats ambazo tena nilimwachiaga stance nakumbuka.
Ndio.
Nikamwambia mwanangu, wewe ukipata nafasi utaimbia. Sasa Mshua alivyokuja akasikiliza akaona unyama sana, mpaka yeye akanipigia simu. Kwa zile ambazo niliziacha tena nikaziacha nyingine nyingi. Ndio mpaka leo hii tunafanya kazi nyingi. Yeah.
Kwenye ile ngoma ya Wangu uliwafuata kule kuwatengenezea beat ama ulidondoka studio?
Mimi idea zangu nyingi natengeneza sana nikiwa mwenyewe yani. Na ile nyimbo nilikuwa nimeweka melody, nadhani hata yeye alisema siku ile ya uzinduzi.
Ndio. Ndio.
Basi nilikuwa nimetengeneza beats, nikawa nimetengeneza na melodies, nikamtumia kwa sababu mara pengi sio kila muda mtu yupo kwake. Unajua kila mtu wasanii mihangaiko ni mingi, leo yupo hapa, yupo hapa.
Yeah.
Kwa mimi nilimtumia, alivyosikiliza alielewa. Lakini kitu ambacho nilikuwa natamani sana, yani ile ngoma na mimi, yani moyo wangu ulikuwa unasema natamani sana hii ngoma, yani angefanya na Harmonize ingekuwa ngoma kubwa sana. Lakini kumbe na yeye alikuwa ana malengo hayo hayo. Kwa hiyo amekamilisha verse zake, nilivyomtumia mimi akaniambia basi njoo tufanye. Huwa na utaratibu, msanii yoyote popote napoenda mimi na PC yangu nabeba, kwa sababu kuna session ambazo zinaweza zikafanyika hapa kutokana na vibe. Kuna session ambayo inatakiwa tu muende sehemu apartment nini, uende kwa msanii, si unajua lile vibe.
Yeah.
Kwa hiyo nikabeba PC yangu pale, nikaenda nikamtape verse moja tu. Baadaye akaniambia hii nyimbo angekaa Harmonize ingekuwa noma sana. Nikamwambia mimi mwenyewe nilikuwa na kimoyo moyo, nikasema mwenyewe nilikuwa natamani sana ile jambo litokee. So Harmonize sikumtape, lakini alitutumia tu stems za vocal, ila ni brother ambaye nawasiliana naye saa hizi, pia kuna kazi nimefanya naye. Kwa akatuma stems, nikisema hivyo maproducer nadhani wananielewa, hizo stems zake nikazimix na nini, ndo ngoma ya wangu ikatoka kwa namna hiyo hapo.
Kuna namna ngoma imekuwa hit sana. I hope hata mchumba ambaye alikukataa Mbeya time hapa anakupigia simu.
Yes, ni kweli ngoma ile imefanya vizuri, nadhani kwenye album kipindi ndo album imedondoka tu panda, ngoma ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana ni kuliko ngoma zingine.
Yeah.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Na mchumba ulimwacha Mbeya alikukataa hakusumbui sasa hivi, hakupigii simu baada ya kusikia bwana Clickmaster amefanya kazi na Marioo 225, ngoma inaitwa Hai akiwa na Joshua Baraka amefanya Marioo huyo amefanya na Harmonize ngoma inaitwa Wangu na ni hit.
Mimi ni kijana mdogo bado niko single, sijafanikiwa kuwa kwenye mahusiano kiukweli. Lakini simu ziliita tu za watu tofauti tofauti. Si unajua mimi nafahamiana na watu wengi kidogo, so hivyo yani.
Yeah.
Simu ziliita tu tofauti na hao watu ambao umewataja au huyo mtu ambaye umemtaja. Simu ziliita tofauti tofauti.
Ndio.
Watu ambao nimesoma nao shule ya msingi, watu ambao tulikuwa tunafahamiana nao, kwa sababu taharuki ilianza pale nilipo post clip nipo na Zuchu. Pale ndo moto uliwaka.
Ilikuwa balaa.
Kwa hiyo hata hii album jinsi ilivyotoka walishangaa, lakini kipindi hicho cha Zuchu nacho sio poa. Yeah.
Noma sana. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja hivi. Unaamini kwenye umri ambao uko nao sisi vijana na kijana ukiwa unajitafuta kwenye kazi hujaoa bado, unaamini ukiwa na mwanamke ni sehemu ya wewe kupunguza nguvu yako ya utendaji wa kazi?
Yes. Hicho kitu unaweza nikasema kipo au hakipo, kwa sababu mimi sina experience, sijawahi kuwa na masuala ya mahusiano au kuoa, ila kwa asilimia nyingi ambavyo nasikiaga mimi inasemekana kwamba mtu ukioa mapema lakini katika hilo bwana mimi nisizungumzie, kwa sababu pia kuna watu wengine wanafanikiwaga wakishaoa tu mambo ndio yanaanza kwenda sawa. Kwa hiyo mimi sielewi kiukweli, sielewi chochote.
Ndio.
Yeah.
Bwana noma sana. Kuna interview moja niliona moja kati ya producer ambaye anafanya poa sana kwenye kiwanda cha burudani time hapa hapa Bongo. Alisema kwamba mimi nafanya kazi as a producer ambaye na experience, lakini pia nina elimu pia ya production na vitu kama hizo, lakini sifanyi kazi kama wale maproducer wa YouTube. Ukisikia neno producer wa YouTube kwa kweli nakujia Kichwani inakujia nini? Ni producer wa YouTube ni yupoje na producer ambaye anafanya kazi zilizo quality yupoje?
Maproducer wa YouTube ni wale ambao wana create beat, wanaziweka YouTube ili wasanii underground wazidownload, waziimbie mastudio. Zipo hizo beat, ukisearch pale sijui nini nini zinatokea. Lakini producer ambaye ana elimu ya muziki, anajua muziki, ni producer ambaye anafanya kitu kinaonekana, unajua. Alafu kitu kinakuwa quality, kitu kinakuwa ni mtu yoyote tu ukisikiliza unaona hichi kitu kweli, tofauti na ukisikiliza zile beat za YouTube. Yaani ukisikia tu unaona ni kawaida.
Yeah.
Yeah.
Noma sana. Kitu kimoja hivi. Watu wanasema time hapa mashabiki hawapendi kusikiliza ngoma ina dakika 4, ina dakika 5, kuna vitu kama hizo. Especially kwenye mapiano, kwenye mabongo flavor huko, kwenye maafro, au sio bana, kwenye ma R&B na kwengineko huko. Kwa upande wako wewe producer, ili na mantiki ndani yake ni kweli kwamba mashabiki time hapa masikio yao yanachoka kusikiliza ngoma moja kwa muda mrefu?
Ni kweli saizi muziki umebadilika sana, yani ni tofauti kidogo na zamani. Zamani watu walikuwa wanafanya nyimbo ina dakika 8, nyimbo ina dakika 9, mpaka kuna nyimbo mimi nishaisikia ina dakika 12, lakini kwa saizi kidogo inakuwa ni kipengele kidogo. Yani kuna namna kidogo, kuna mfumo kidogo umebadilika, yani kuna vitu watu wanataka. Hilo jambo ni kweli na ni ambalo lipo limethibitika, kwa sababu sisi wenyewe tunaona ngoma ambazo zinatoka nyimbo dakika 2, 3, ikizidi sana 4.
Yeah.
Yani muziki umebadilika yani kidogo, yeah.
Noma sana. Wewe pia ni producer, nataka nipate comment yako juu ya hili hapa hili. Tunatoka kidogo kwa upande wako. Tumeona juzi kali tu hapo moja kati ya msanii ambaye anafanya poa kwenye kiwanda, Zuchu, alitoa ngoma inaitwa Amanda. Of course, I hope mmeziona zile comment za watu wengi sana wakisema kwamba ngoma gani, lakini baadhi ya watu ukisikia wadau wa music pia wanakuambia hii ngoma ni ya kimataifa. Mimi nataka nipate comment yako as a producer, ngoma kama ile ya Zuchu ya Amanda, nipe comment yako.
Mimi kwanza nimpongeze sana Zuchu kwa sababu kitu alichofanya ni cha kitofauti kidogo, na ndio maana huenda hata watu wakawa wanazungumzia kwamba hivi na hivi, kwa sababu ni kitu ambacho hawajamzoea nacho. Lakini mimi nimpongeze kwa sababu amethubutu kufanya, na ni kweli ni ngoma ambayo kiukweli ni kali, ni kali. Kwa nini nasema kali? Kwa sababu amethubutu kufanya kitu ambacho watu hawakufikiria, na ni kitu ambacho mimi napenda sana kufanya kwenye maisha yangu. Yaani mimi napenda kufanya kitu ambacho ni tofauti kabisa na mtu ambavyo anaweza akanitegemea kwamba Click Master bwana ni midundo aina hii. Ndio maana mimi na ukicheki sound zangu ni kila sound ambayo ninafanya ni ya kitofauti.
Yes, wewe ni producer, mimi nataka nipate maoni yako juu ya ile hapa. Juzi kati hapo Zuchu ameachia wimbo wake mpya unaitwa Amanda. Of course comment zimekuwa nyingi sana, wengi wao wakimpa comment mbaya kwamba nyimbo mbaya anapiga kelele na vitu kama hizo. Lakini baadhi ya watu ambao wadau pia burudani, wachambuzi pia wa music wanasema ile ngoma ni moja kati ya ngoma kali ambayo huenda ikabaluza kwenye anga zima la international. Nataka nipate comment yako as a producer kwenye ile ngoma ya Amanda.
Yes, kwanza mimi nimpongeze sana Zuchu kwa sababu amefanya kitu cha kitofauti. Unajua amefanya kitu cha kitofauti ambacho watu hawakutarajia, na ndio maana comments zimekuwa nyingi, kila mtu na mtazamo wake. Lakini mimi kiupande wangu nampongeza kwa sababu amethubutu kufanya kitu fulani, kwa sababu unajua watu sisi tumezoea sound fulani, yani everyday tumezoea sound hii, lakini mtu akifanya kitu cha kitofauti, yani chochote kile cha kitofauti ukija nacho, ni lazima watu wajaji. Kuna watu ambao watakipenda na kuna watu ambao wataona umezingua. Ila mimi kwa upande wangu nimpongeze tu kwa sababu amethubutu kufanya kitu, na naamini kinaweza kikaleta matokeo kutokana na kwamba si wenyewe tunaona ngoma amefanya, japokuwa watu wanaisema na nini, lakini inazidi kufanya vizuri.
Kwa jinsi ambavyo ngoma unavyoisikia, unaamini kwamba ngoma ile inaweza ikatoboa kimataifa na kuleta mafanikio makubwa kwa Bibi Zuchu?
Yes, kwa sababu unakumbuka kuna msanii huyu nani mchekeshaji Steve Mweusi ashatoaga nyimbo yake moja analialia, ilifanya vizuri, kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Sawa. Ukipitia situation kama hizi ambazo labda msanii kama hivyo Zuchu anakutana nazo, comment, bad comment, kwa kweli inakujia picha gani?
Kwangu mimi naona ni moja ya changamoto katika kazi, kwa sababu sio kila kazi ambayo utaifanya watu wataipenda.
Kuna watu wengine wataponda, kuna watu wengine wataona ni kitu kizuri. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu katika kazi. Kuna vitu kama hivyo huwa vinatokea.
Yeah, noma sana. Time hapa turudi kwenye kazi yetu. Time hapa tunaamua kupiga miguu yote, tunaimba pamoja na kuproduce ngoma. Nasikiaga maproducer huwaga anajipendeleaga sana. Kwa mfano producer akiwa anaimba afu yeye mwenyewe huyo huyo anazalisha, anajipendelea kwenye mabiti na ukweli ndani yake.
Kwanza katika hili ngoja nilizungumzie kwa hivi. Mimi sio msanii. Mimi ni music producer, nafanya production, na ilikuwa ni ndoto yangu sana kuwa na siku moja itokee nafanya project zangu, na ndio maana nilitengenezaga intro ambayo nilipostigi ni muda mrefu sana, lakini sijawahi achia nyimbo yoyote. So mimi ni music producer, na kama unavyoona kwenye project zangu nafanya na watu tofauti tofauti. Lengo kwanza ni kutaka kuona watu ambao napiga nao kazi au vijana pia wenzangu ambao wanajitafuta, nahakikisha wanaonekana kwa sehemu fulani, kwa sababu mimi sio kama nikitoa kazi ndo zinasikika kwa ukubwa, lakini kuna kitu fulani ambacho kinaweza kikawaongezea wale watu ambao napiga nao mishe. So mimi ni music producer, sio msanii, ila kwa sababu nina kitu ambacho kipo na naweza kukifanya, ndio maana unaona nafanya product, I mean
Production.
production, I mean project kama hizo hapo. So hiyo imekaa hivyo.
Yeah. Noma sana. Neno lolote kwa mashabiki kuhusiana na project zako ambazo unazitoa. Nimeona pia kuna project mpya umeanza kuitease na vitu kama hizo. Moja kati ya nimeona umetumia ubunifu fulani hivi amazing sana na vitu kama hizo. Hongera kwanza kwa hilo. Lakini zungumza neno kwa mashabiki juu ya project zako zingine kama ile si hatupashe viporo, si hatupashe viporo, noma sana.
Kitu ambacho naweza nikamwambia watu ambao mnanisupport ni kwamba nimeandaa vitu vingi vikubwa kwenu. Yaani, I mean, nilianza na ngoma inaitwa Nitulie, nikaja na nyimbo inaitwa Siko Si, I mean, Achika.
Ndio.
Lakini pia nimekuja na nyimbo nyingine hii hapa inaitwa Brandi. Hii hapa sidhani kama nimemshirikisha mtu kwa sababu ni ngoma fulani hivi nataka tu iende tu yenyewe hiyo kivake vyake.
Yeah.
Ni ngoma ambayo nimeifanya mimi mwenyewe, na hii ndo mara kwanza nasema hapo kwa sababu ni clip tu nimeitease. Mtegemee vitu vikubwa na vizuri kutoka kwangu. Ukiachana tu na hizo project zangu, pia kuna mawe ambayo nimefanya na wasanii wakubwa hata ambao sio wa Tanzania hapa, ni nchi nyingine tofauti. Kwa mtegemee vitu vizuri kutoka kwangu, lakini pia nahitaji sana support yenu kwa sababu bila nyinyi mimi sio Click Master.
Yeah.
Yeah.
Sawa, hivi unavyodhani kwa time hapa kwenye game letu la music, mziki sasa hivi unahitaji ujue kuimba sana ama mziki time hapa unahitaji ujue kucheza na soko la music kama vile like drama, promo nyingi na vitu kama hizo?
Sasa hapa ni kutokana na wewe unavyotaka kuondoka. Wewe ukitaka kuondoka kama watu waone unajua sana, utaondoka huku unajua sana. Ukitaka upate hela kwenye mziki, ndo kuna namna fulani ambayo inatakiwa ufanye ili uweze kuondoka. Sema swali lako sijalielewa, naomba urudie tena. Hebu rudia.
Kwa sasa hivi hapa Bongo kuna baadhi ya watu, ngoja niweke hivi, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ukitaka kutoboa ujue kuimba sana, au sio? Lakini wengine wanasema ukitaka kutoboa unaweza usijue kuimba sana, lakini ukawa ni mtu wa mapromo, ukawa ni mtu wa makiki na unatembea na vitu kama hizo.
Vyote vinawezekana kwa sababu sisi wenyewe tunaona kuna wasanii wanajitokeza, sio kama wanaweza sana, ila kutokana na promo na vitu mbalimbali wanaondoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo.
Ndio. Yeah.
Yes, ni kitu ambacho kipo na kinafanya kazi. Sio lazima ujue kuimba sana ndo uweze kuondoka. Yaani muziki sasa umebadilika sana. Yaani TikTok imekuja kubadilisha kidogo maisha ya muziki. Mtu hata kama huwezi kuimba, kwa hiyo watu ambao hamwezi kuimba, karibuni sana mje muimbe, mtaiti.
Noma sana Mwaisa on this one, nakubali.
Yeah. Yeah.
Hebu ongea kiwaisa kidogo tumalize na ile hapa. Wanasemaje? Kuna msemo wao wanapendaga kusema wa Mwaisa wanasemaje yule?
Huyo.
Nimeusahau kidogo ule msemo, lakini si kilugha kipo ndani.
Tunakipiga kilugha.
Mi ni mtu wa Mbeya lakini sio Mnyakyusa. Ila watu wengi wanajua mtu ukishatokea Mbeya basi ni Mnyakyusa. Mi sio Mnyakyusa. Ni kabila tu tofauti.
Yeah.
Yeah, ila Kinyakyusa nakisikia ila kuongea kiukweli siwezi. Ila mtu akiwa anaongea Kinyakyusa na
Sawa. Kuna msanii mmoja hivi ambaye anafanya kitu wonders sana, of course hata mimi napenda vitu ambavyo vinavyofanya. Anaitwa Dogo Rema, msanii wa Doto Magari, au sio bana? Kuna baadhi ya watu kila mtu anatoa maoni yake. Kuna mwingine anasema anajua kuimba, kuna mwingine anasema bado sana. Kwa wewe, kwa upande wa producer, au sio bana? The way ukisikia vocal yake kwanza ni vocal ambayo ni kama vile ina sound ki Nigeria Nigeria, kitofauti kabisa. Nataka nipate comment yako kwa msanii yule pale. Tunaondoka naye ama ni hivyo, na anaweza kutuletea tuzo, anasema yeye anaweza kutuletea Grammy, ama anaweza pia kupenya kwenye masikio ya mashabiki wa Tanzania kwa muda mrefu, kwa sababu time hapa tayari kashapenya.
Yes, ni kweli kama ulivyosema kashapenya, na kupenya kwake ni kutokana na kwamba watu wamempa sikio. Kwa hiyo pia naamini kwa kitu ambacho anaweza kwa kitu ambacho anakifanya anaweza kuondoka zaidi kama akiongeza bidii na akizidi kufanya vitu vingine zaidi. Kama time hiyo amempa sikio, kwa nini wasimpe sikio tena hapo mbele? Kwa hiyo yuko sawa.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Wewe ukipata time labda ya kumshauri Dogo Rema, unamshauri nini kwenye muziki wake?
Afanye kazi. Kwa sababu kazi ndo ambayo imemleta town, kwa afanye kazi.
Ndio, asisikize maneno ya watu.
Yes.
Bana, noma sana Click Master.
Yes.
Big time.